Mimi kwanza kakaangu niseme nisiongee uongo. Wakati mzee bado kama hajakuwa kwenye mambo kama ya Mungu, alikuwa mlevi sana. Nimecheka. Ukimwajiri mzee wangu usimlipe, mpe tu hela ya pombe na ya sigara.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa Tatu Tano Official. Nyuma ya kamera yupo Nembo bwana. Bwana, nipo mbele zako, nimekuletea mtaa kwa mtaa ya kipindi changu cha kila siku ya asubuhi ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na mitaa inazungumziaje. Na leo hapa tupo na kaka ambaye unamuona kwenye screen za Sadi TV. Ni mtoto wake na kiongozi wetu ambaye huwa anatupa neno kila asubuhi. Kukicha tu lazima atupe neno, na imani ushamjua, anaitwa kiongozi wetu Ilangi. Bana, basi tusukume maiki zetu ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na jinsi anavyoishi pamoja na mzee wake. Bana, mambo vipi?
Oh, fresh kaka, mzima tu.
Mzima? Ya kwanza, la kwanza nataka niweze kujua majina yako na sehemu gani ambayo unapatikana.
Mimi majina yangu ni mengi sana, lakini juu ni kwako wewe nitajibu tu majina kama manne tu basi. Majina yangu mimi naitwa Betwel Omboy Star Mademo. Jina ambapo kinipata kirahisi sana, Mseke wa Ilangi.
Mseke wa Ilangi ndo jina ambalo ulipewa na wazazi au kuna jina lingine?
Ndio, ndio jina wazazi yangu hiyo, na ile Ilangi mwisho ile ndio mzee wangu huyu Ilangi mpu umemtaja hapo. Ndio.
Ilangi ni kiongozi wetu ambaye watu wengi wanaomuitaga, kuna jina ambao wanamuita hivi, aiza mwenyewe anajiita, sijui unaweza ukalikumbuka.
Kwa sasa hivi jina ambapo mzee wangu anajiita anaitwa Baba Yangu Baba.
Baba yangu baba.
Ndio jina lake sasa hivi.
Bwana, hilo jina kwanza mimi nimependa sana kwa sababu anajiita na ukipita mtaani lazima yaani wakimuona tu kwenyewe wanamuita baba yangu baba.
Baba Yangu Baba abeno bana.
Baba, wewe unasema
Ndio.
Wewe kwako ukikutana na mtu ambaye anakuita baba yangu baba, wewe unajisikia?
Mimi kwanza najisikia furaha maana ni jina ambapo ni ya mzee wangu. Kwa hiyo yani mtu akitaka kuita mzee wangu kama mimi nipo, kama yeye mzee hayupo, mimi nitaitikia hii jina. Maana mimi ndo yeye. Ndio.
Kwa jinsi ulivyozaliwa hadi kufikia sasa hivi, mzee wako ulianza kumjua akianzana na mambo ya maombi kuanzia miaka mingapi kama unavyokadiria, yani kipindi ambacho wewe umezaliwa hadi kufikia sasa hivi?
Mimi kwanza kakaangu niseme nisiongee uongo. Wakati mzee bado kama hajakuwa kwenye mambo kama ya Mungu, alikuwa mlevi sana.
Alikuwa mlevi.
Ndio. Yaani mzee wangu yeye alikuwa mlevi, yani mlevi kabisa, yani wale umo kambini walevi wale wakubwa. Yeye ndiye alikuwa namba moja. Jina ulevi alikuwa anaitwa Petit Probleme.
Petit problem.
Ni Petit Probleme. Yaani kukitokea kazi kote kale ambapo mwingine akikashindwa, wakimwita tu yeye tu, anakwambia ako ni ka Petit Probleme kwangu.
Kwa hiyo ndio ikawa jina hiyo
Ndio kwa jina yake ya ulevi hiyo. Maana mzee wangu alikuwa na nguvu ya kufanya kazi akitumia, yani wewe ukimwajiri mzee wangu usimlipe, mpe tu hela ya pombe na ya sigara.
Ya sigara.
Yaani hapo hivyo atakufanyia kazi hadi wewe peke utapenda. Ndio wakajiita Petit Probleme, wakati ambapo bado iko mambo ya dunia alikuwa anajiita Petit Probleme
Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa ni mlevi kipindi hicho.
sana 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 kabisa.
I say. Tumeanza kupata taarifa za baba yetu ambaye sasa hivi anatupa neno na ukilisikia kabisa lazima likae kichwani kwako. Na kwa upande wako sasa wewe, labda mzee alioa wanawake wangapi na hadi sasa hivi wanawake wangapi?
Ndio. Nimecheka ila sio kwa ubaya, ni kwa wema tu. Mimi kwa kusema kama vile mimi nataka niongee ukweli, maana katika ukweli ndio mtu kujulikana ameongea ukweli, sio tu niongee uongo tu ndio nikuongea. Hapana. Mimi kiukweli niseme tu ukweli, mzee wangu mimi kwa sasa hivi ana wake watatu au tu tuseme mmoja.
Watatu.
Ila tu ni mmoja kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi ni mmoja.
Ndio.
Maana ukiangalia mwanamke ambaye yupo naye kwa sasa hivi na wewe hamlingani. Sasa labda mama yako yuko wapi na huyo mwingine wa pili alikuwa wapi? Aidha mama yako alikuwa ni wangapi? Yani unataka uweze kutufafanulia hapo, na huyu wa sasa ndo mke wangapi?
Mimi kama nilikwambia ni watatu, ila kwa sasa hivi ni mmoja. Naanza. Mamangu mkubwa ambapo ni mke wake wa kwanza iko Kongo. Ndo wa kwanza alibahatika kuzaa watoto wawili ambao wa kwanza anaitwa Bade mwanaume na wa kike anaitwa kwa jina la nimesahau.
Umelisahau, yani umesahau hata ndugu zako.
Nimesahau. Jina tu imenitoka.
Umetoka.
Ni wa kike imenitoka.
Kwa nini sasa huyu wa kiume apewe jina la Bade?
Ndo jina la baba yake mkubwa, ndo ya mzee wangu.
Mimi nikafikia baba umetupiga hapo.
Hapana.
Sawa, twende kwa wa pili sasa.
Huyu wa pili nikikumbuka jina lake hapa hivi anaitwa Wezai. Sio Wezai nani? Subiri kidogo nisiseme waongo. Unajua kama mtu kukumbuka watu wa Kongo ni shida kuwaona kwanza. Yaani tu ni kujua tu majina yao tu hivyo hivyo limenipotea. Kwa hiyo hiyo jina nikikumbuka nitakwambia.
Ana watoto wangapi?
Wa saba.
Watoto 7.
Ndio.
Na huyu wa sasa watatu ana watoto wangapi?
Huyu watatu sasa hivi ana watoto wawili.
Watoto wawili.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba mzee ana watoto 11.
Tuko saba tu, hiyo 78 kwa wawili.
Wewe umesema kwamba mama wa kwanza ambaye yupo Kongo ana watoto wawili.
Ndio. Ndio, wawili.
Wa pili ana watoto 7.
Bado kabisa sema hivyo.
Bado.
Nimesema hivi, mamangu wa kwanza anaitwa Kongo. Ite amita Kongo, anakaa Kongo. Ana watoto wawili. Na mimi kwa mtoto wa mama yangu tuko wanne.
Kwa hiyo ina maana kwamba huyo ambaye yupo Kongo ndo mzazi wako.
Wapi kwa Kongo ndo mamangu mkubwa mimi. Yaani kutoka yule wa Kongo ndo akisha mimi, akisha huyo ambaye nimekutajia hapo.
Kwa hiyo ina maana kwamba mama yako ndo wa pili.
Ndio.
Na mama yako yuko wapi?
Mamangu siku hizi anakaa hapo chini tu.
Anakaa Jean.
Ndio.
Na vipi labda mahitaji mzee anapeleka?
Yote tu, hakuna shida yote ile.
Hakuna shida yoyote.
Ndio.
Mimi nikafikiria labda kuna ugomvi hapo katikati.
Hapana. Unajua mambo ya familia, mama na baba, mtoto anaweza kaingilia sana kivile.
Ndio.
Maana hayamuhusu hayo. Ndio. Kwa hiyo siwezi nikaingilia wazazi wangu eti oh, kwa nini babangu hakukana na mama yangu somo moja hivi na hivi? Hapana. Siwezi nikaingilia maana hao nikienda huko nitaambiwa tu kama huu mwanamke ndo anakosa. Nikienda kwa mwanamke anaambia tu mwanaume ndio yuko anakosa, kwa sababu nashindwa kuelewa kama nani yuko nakosa kwa mwenzake.
Ndio.
Ndio. Ndio maana siwezi nikaingilia kama hayo hivyo.
Sawa. Hapo umeniambia kwamba makosa ya mzazi na yaani wazazi wawili huwezi kuyaingilia.
Ndio.
Sasa je, kitu gani ambacho labda unakikumbuka kipindi ambacho mzee alikuwa anapiga kamnyweso, unaona?
Kamnyweso.
Kitu gani ambacho unakikumbuka labda aliwahi kukifanyaga kwa mzazi wako kibaya?
Kibaya sijai kuona.
Haujawahi kuona.
Ndio.
Kwa alikuwa hana ugomvi wowote labda?
Yaani mzee wangu mimi hakukuwa na ugomvi wowote na mama yangu. Kabisa, hata ambapo anaye kwa sasa hivi mama wangu mdogo, naye na ugomvi. Yaani uko salama tu. Ndio.
Tofauti na hilo jina moja ambalo alikuwa akilitumia kipindi cha ulevi, alikuwa na jina lingine gani?
Kipindi kabla hajakuwa mlevi.
Yaani kipindi ambacho alikuwa ni mlevi, maana alikuwa na jina, unaona, ambalo alikuwa akilitumia yeye.
Ndio.
Sasa baada ya yeye kuwa ameacha nani, anaendelea kuwa ni hivyo hivyo anatumia pombe, labda kuna jina lingine ambalo alikuwa akilitumia.
Huo jamaa mzee wangu mimi ana majina mengi kipindi cha ulevi. Kwanza nikikutajia majina yake hapa, acha Mungu kweli naweza nikakawia. Ndio maana nikatumia tu kwa kifupi tu ile Petit Probleme ili iwe jina tu ambapo hata mwingine akilisikia atafahamu ni kweli.
Aha. Sawa. Hapa tupo kwa dada.
Ndio.
Dada ndo amezaliwa na wewe tumbo moja, aidha amezaliwa na mama mkubwa ambaye yupo Kongo.
Hapa ambapo tulipo ni kwa dadangu mimi. Hapa ambapo tulipo kwa sister wangu hapa amezaliwa kwa mamangu, babangu mkubwa.
Baba yako mkubwa.
Ndio. Yaani kutoka baba yake ama dadangu ndio cha mzee wangu akafuata.
Sawa. Sawa, asante sana. Basi nataka uweze kutuambia kitu kwa sababu wewe ni mwigizaji.
Naona una sekta ya uigizaji, alafu mzee mwenyewe anatupa neno. Vipi, labda hakuna changamoto yoyote ambayo unaipata kipindi ambacho upo location, aidha unaingia kwenye mambo ya igizo?
Kwanza umenikumbusha mbali sana. Yaani kwanza wanasemaga eti kama baba ajizaagi. Hiyo ni kweli kwanza, baba ajizaagi. Wakati mzee yupo kwenye mambo ya Mungu, aza tu ni mchungaji wote hapa kambi Nyarugusu ambaye ni maarufu sana. Kila fajiri yeye ndio mtu wa kwanza kutupatia sisi nini azana kujua kama muda wa saa 11 umeenea. Mimi mzee ni mtumishi kabisa, hiyo ni hali yake. Maana Mungu amenitoa mbali sana. Mimi sasa wakati mzee ipo kwenye mambo ya utumishi, mimi nilikuwa na hapana. Nimeingia kwanza, mimi ni mwana kwaya. Niimbaka kwaya, nimpiga gitari vizuri tu. Mambo wakati nimeingia kwenye uigizaji nimependa. Nikavutiwa na kile kitu na nikakijali na nikakipenda hadi nikakuja kuwa mtu ambapo niko sehemu ya kidogo kwa kubwa kidogo hivi. Nikaona nikikaa kwenye mambo yangu ya uigizaji ni sahihi kwangu mimi.
Ni sahihi kwako.
Ndio.
Kwa kukuwa na changamoto yoyote kwa mzazi baada ya yani labda kukuona ukiwa unaigiza, bana nani mtoto wangu sitaki hayo mambo?
Hapana. Kwanza wakati mimi nilianza kufanya hii kazi ya Wanyaturu Kwaya, mimi ni comedy ambapo nilianza mwanzo na wenzangu, tulikuwa na kundi, tulikuwa watu kama 8 hivi. Hiyo kundi ilikuwa tu uimbaji, mimi nilikuwa niko dancer. Ilikuwa inaitwa Wanyaturu Kwaya.
Wanyaturu Kwaya kwa hiyo ilikuwa ni ya kwenu.
Yaani si ndo tulifungua. Mimi ndo nitoa hiyo idea, wenzangu wakaichukua na nikasema hapana, mimi kipindi hicho nilikuwa naogopa sana, ni bado nipo changa mambo kama hayo. Nikamwambia Kifaru na Lichike, muwe waimbaji wetu, sisi tulikuwa kwa vitu kuwa wana kwaya zenu, yaani ndio kundi Si ndio madensa, yani kipindi cha kwaya.
Madensa sasa.
Hiyo ilikuwa inaitwa Wanyaturu Kwaya aka Mitonde nani seta ya 9. Ndio ilikuwa inaitwa hiyo yetu ya Wanyaturu Kwaya, hiyo kundi yetu.
Kwa hiyo Wanyaturu Kwaya, mimi nilikuwa napenda sana nyimbo zenu ambazo mlikuwa mkiziimba. Unaona, unaangalia hata nyimbo ya Roza Mwando mnaibadilisha. Zile idea zilikuwa za nani hasa?
Wakati tumekaa chini tukaangalia kama tunataka tuchukue kamba na ni mwimbo ambapo inaitwa Bongo, tuibadilishe kuwa kikwaya. Tulianza na Follow Isinganangana, tukaipiga. Wanyago wakaanza ati, oh, Follow, hiyo nyimbo zako wewe unaanza inachukuliwa kugeuziwa kuwa kwaya. Yaani ina maana wewe unaimba kitu ambacho kiko chini sana. Hawawezi wakachukua nyimbo zangu mimi kama mimi Nyago wakibadilisha hivyo. Tukakaa chini tukaona hapana, Nyago ni mtu ambapo naye pia ni ana brand zake hapo katika kambi Nyarugusu. Tukachukua ile Nemo sa asa. Nemo sa Dufaranga tukachukua tukibadilisha kuonesha kipaji chetu, tukuwa na hata iwe ngoma nzito, lakini sisi tutachukua tu kwetu ni nyepesi, tunibadilisha kwa kwaya, mambo yakawa vizuri.
Basi unajua tumeongea vitu vingi na muda labda hautoshi, nitakuja kuzungumza na wewe siku nyingine. Basi naomba uweze kuact kwa upande wangu, uweze kuniactia hapa hapa. Bana, uact hadi utufukuze sisi sote na cameraman.
Mimi kuwafukuza nini? Jamani, mimi kikweli mimi siwezi nikawafukuza. Maana mimi napendaga watu sana. Siwezi nikaona mtu amekuja kwangu ndio nimfukuze.
Ila mimi ndo nimekupa fursa. Bana, wewe ni mwigizaji. Tengeneza sini yoyote ile ambayo labda itakuwa ni chachu, itaanza hapa hapa, intro, reproduction na conclusion. Yaani ianze mwanzo, katikati na mwisho, tumalizie kipindi chetu.
Yaani unamaanisha nichukue niunde sini muda huu hivi tu nianze kukupatia wewe ili kutosha hapa?
Yaani iwe sababu ya mimi kunitoa hapa.
Cha kwanza kabla sijaanza nitatambulisha kwanza kundi yangu. Mimi jameni, kamera ni homeboy wenu hapa Star Madeo. Mimi ni director wa kundi inaitwa Home Team, inapatikana pale VA kama ndo klasi ya 8, unajua ngambo za kule siwezi nikajijua mavilaje zao. Ngambo ya pale tu utafika pale tu utakuta tu kundi inaitwa Home Team, utanikuta. Ndo mimi ndo kiongozi wao pale. Jamani, mimi nitakufukuza kwa kitu kidogo. Naanza. Nimekuahidi kazi. Lakini Wa kufanikiwa. Nilikwambia ukitimiza kazi yangu mama yako nitamtoa out.
Lakini yaani mimi mama yangu uweze kumuua?
Ndio. Nimekuahidi ukitimiza kazi yangu mama yako nitamwachia na wewe nitakupatia cheo, lakini umeshindwa kazi yangu. Mama yako kifo chake ni halali yangu mimi.
Kwa hiyo ina maana kwamba mzazi wangu wewe ndio upo naye, maana kuanzia jana nimemtafuta sijampata. Ina maana kwamba ulifika nyumbani na ukamteka mamangu kisa tu ni kufanyia kazi yako, si ndio hivyo?
Ndio. Maana wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Mama nimemchukua ili iwe chanzo ya wewe cha kumaliza kazi yangu, na ukishindwa damu mamako inaifaa mimi niwe nayo.
Ikiwa wewe ulianza kwa wazazi wangu, umemchukua mamangu na kumweka ndani, hivi unajua kipi ambacho nimeweza kukifanya kwa familia yako?
Sikia nikwambie, mimi kiongozi wako, uwe na adabu kwangu. Siwezi nikaongea na mtu mdogo. Kwa mimi naongea kwa vitendo. Familia yangu mimi haipo hapa, iko mbali sana. Kwa hiyo kama leo jioni ukishindwa kutimiza kazi yangu, haki ya Mungu utajutia kwenye maisha haya.
Nacheka kwa sababu gani? Hujui kitu gani ambacho niliweza kukifanya. Mamangu upo naye ndiyo, naona eh? Na mimi nikwambie tu kwamba wazazi wako kule ulipowasafirisha, wale ambao waliweza kukata tiketi ni watu wangu mimi, na hao wazazi wako wapo kwenye mikono yangu. Kwa hiyo liwalo na liwe, ukitaka kwa familia yangu na mimi nitafanya kwa familia yako.
Sikia kwa kitu kimoja. Wakati ninaongea
Bwana, ulikuwa nami sauti ya nyumbani, unaona, nimempa nafasi aweze kuni challenge, aweze kunitoa hapa, lakini nahisi ameweza kushindwa kwa sababu nimwambia kwamba atengeneze. Umeshindwa. Nimekwambia kwamba
umenitoa. Mimi sitaki kumalizia, umenitoa.
Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.